Akienda kule ndo itakuwa exclusive.
Kumbe bwana amefika kule.
Ah, bana, wewe sio tabia yako sio kueleza jambo kabla haijatokea.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Yeah, ni kweli.
Ni mtu wa mitandao.
Unajua kwa maisha tulipofika sasa hivi, especially kwa vitu ambavyo tunavyofanya, ni ngumu sana kusema kwamba wewe nisiwe mtu wa mtandao.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ninachokifanya kinahitaji engagement ya mashabiki pia.
Ndio.
Sasa kama mashabiki kinahitaji, yani kinahitaji mashabiki, mashabiki hawako ndani, wako nje.
Ndio.
Kwa na njia rahisi ya kupatana na mashabiki ni mitandao.
Mitandao,
Kwa hiyo hata kama unaweza kusema bwana mimi sio mtu wa mitandao, lakini hapana, lazima uwe mtu wa mitandao ili upatane na mashabiki zako.
Lazima Ni kweli kabisa.
Yeah.
Sawa, nyimbo zako zote umekuwa unaziandika wewe mwenyewe ama kuna watu wanakusupport kwenye kuandika pia?
Nyimbo zangu za mara ya kwanza kabisa ikiwepo Sentence, ni nyimbo ambao waga ninasemaga wazi, ule wimbo uliandikwa na Kapo Clement.
Oh, yes. Okay.
Lakini kwa mfano nyimbo za kwenye zilizofuatia almost all, hii kwenye EP zote nimeandika mwenyewe.
Okay, sawa. Na katika kushoot video zako huwa una director mmoja tu ama una badili badili?
Kwa mara ya pili sasa nimebadili director.
We.
Kwa muda mrefu sana nimekuwa nikishinda na rafiki yangu bwana anaitwa Yotham Lioba.
Sawa sawa.
Tonya.
Tonya.
Lakini safari hii tumeshoot na Cyber Sylvester.
Oh yes.
Na amefanya kazi kubwa sana.
Okay, safi sana. Nini ambacho huwa unazingatia kwenye video zako?
Content ya video lazima iwe nzuri.
Sawa sawa.
Yaani unajua mwisho wa siku unaweza kuwa una nyimbo kubwa lakini kama content ya video sio nzuri, quality ya cameras na nini, yani equipment haziko vizuri, then utajikuta unatoa wimbo mkubwa lakini video mbovu.
Ndio. Ay.
Hatari.
Sawa, kwa hiyo video zote za Derick huwa kuna mawazo yako.
Kabisa.
Sio ya director tu.
Hapana, yani lazima pia kuwa kuna, of course, asilimia kama 70 au 60 kuwa kuna mawazo yangu.
Ndio. Okay, sawa. Upande wa mavazi kuna mtu anakudesign kwenye video zako?
Hapana.
Na maisha ya kawaida kama hivyo ulivyokuja kwenye interview?
Hapana.
Wewe mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu akikwambia nani anakuvisha, ni wewe mwenyewe.
Najivisha mwenyewe.
Asante sana. Imekaa poa kweli kweli. Sawa, tuna furaha kwa sababu For Your Good EP imetoka na sasa hivi kwenye digital platform zote.
Yeah. Imetoka. Platform zote, yani Boomplay, Deezer, Audiomack, iTunes, kila sehemu.
Okay.
Ukiandika tu For My Good au ukiandika hata huyo ni Yesu, yani shughuli imeisha.
Safi sana.
Na nina swali kama mawili matatu hivi. Katika eneo lako la uimbaji wa nyimbo za Injili, hivi ulianzaga Sunday school au ulikuwa mkubwa tu hivi?
Yeah, mimi nilianzia Sunday school. Unajua mimi nimezaliwa, I mean, nimezaliwa kwenye familia ambayo tayari inamfahamu Kristo. Kwa hiyo sasa zile saa 2 lazima ikute Sunday school.
Oh yes.
Yani either you like it or not.
Sawa sawa. Du, hatari.
Kwa hiyo lazima ikute Sunday school. Kwa hiyo kule kimsingi ndiko ambako nilianza kuimba na kuonekana sana.
Ndio. Okay.
Lakini pia nimezaliwa kwenye familia ambayo mama ni mwimbaji, dada ni mwimbaji, kila mtu ni mwimbaji kumtoa baba.
Ndio.
Babangu sio mwimbaji.
Sawa sawa. Ah, okay.
Kwa hiyo sasa kutokea hapo tu tayari yani lazima automatically unajikuta tu yeah, unaimba.
Oh yes, ndio. Okay. Ni maisha yako.
Na familia ndio inakuwa support ya kwanza kwa sababu tayari ushaanzia Sunday school, au kuna mtu ambaye anakusupport?
Familia yangu nisiwe mchoyo wa fadhila. Familia yangu imekuwa bega kwa bega sana tokea mwanzo wa huduma mpaka safari hii. Kwa hiyo familia yangu, Pastor Kunzi na Mama Kunzi, Mungu abariki sana.
Oh yeah. Sasa.
Yeah.
Na sasa hivi katika nyimbo za Injili kuna changamoto nyingi sana na kuna mafanikio mengi pia.
Yeah.
Wewe ni kijana wa kiume na upo katika tasnia hii, una washauri vipi wale wanaotamani kuingia alafu hawataki kuanzia chini?
Kila kitu ni process. Kila kitu kina safari, kila kitu kina hatua. Mimi ninakupa mfano mzuri. Leo tuna mtu anaitwa Boniphase Magupa. Huyu Magupa mnayemuona leo, oh, nikikuonyesha Magupa miaka 15 iliyopita, kama asingekubali kutii process kwamba bwana kuna hatua, kama asingekubali kutii hatua, leo tusingekuwa na Boniphase Magupa huyu hapa.
Ndio.
Lakini kukubali kwake kuwa mtiifu mbele za Mungu, kukubali hatua, kushuka na kunyenyekea na kwenda hivyo, ndivyo ambavyo leo kumemtengeneza Boniphase Magupa.
Yeah.
Ni same to huduma yote ile. Kwa hiyo usipokubali kuwa mtii